Naitwa Grace David Nchau, afisa michezo mkoa wa Morogoro, na leo tumebahatika au tumekuwa na wasaa mzuri na timu ya wasichana ya Fountain Gate Sekondari iliyofanya vizuri sana kwenye mashindano haya kama mlivyosikia, na kama sisi wana Morogoro imekuwa ni sehemu pia sisi ya kujiproud na Fountain Gate kwa sababu hata miongoni mwa wachezaji ni wa kwetu hapa Morogoro. Sisi Morogoro ni sehemu au ni mkoa wa kuzalisha vipaji, na nyinyi wenyewe mmeona hata Tanzania One kwenye mpira wa soka Aishi Manula anatoka Morogoro. Lakini vile vile ukiangalia kwenye Fountain Gate utaangalia mfungaji bora Winfrida. Aliyefanya vizuri, mchezaji bora, mfungaji bora ni mzaliwa hapa pa Morogoro. Lakini pia hata team captain wa timu ya Fountain Gate Beatrice ni wa hapa kwetu Morogoro. Kwa hiyo Morogoro ni kitovu au ni kisiwa cha kuzalisha wachezaji bora wa kike na wa kiume. Lakini sasa hivi tuna mipango, tuna mikakati ya kuelekeza nguvu zetu katika kuhakikisha pia soka la wanawake linafanya vizuri. Tumeona kwamba wanawake tunaposhirikishwa katika mambo mengi tunafanya vizuri, sio katika michezo tu, hata katika uongozi, katika mambo ya uchumi, katika jambo lolote mwanamke anapokuwepo mambo yote yanakuwa vizuri. Hata nyumbani tu kwenye familia mwanamke pale ndo kama sterling, kwamba familia ili iende mwanamke basi anabidi awe imara. Na sisi kama Morogoro tunahitaji, tumejipanga kuhakikisha kwamba soka la wanawake linaendelea na linazidi kukua. Na mpaka sasa tuna vituo kadhaa ambavyo vinafanya soka la wanawake. Tuna kituo kipo kule Ifakara, ni kwa ajili ya wasichana wa miaka 11 mpaka 19, wasichana wanafanya vizuri. Lakini pia tuna shule ya sekondari Kizuka pale wana soka la wasichana wanafanya vizuri. Lakini pia tuna vituo kadha wa kadha ambavyo viko kwenye process za usajili zaidi ya 6 hapa Morogoro, tayari wanafanya soka la wanawake na wanafundisha watoto wa kike kuanzia grassroots na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi. Miaka 3 ijayo nafikiri mtaiona sasa Morogoro vizuri katika kile ambacho tunakifanya sasa hivi au tunachokizalisha sasa hivi. Baada ya miaka 3, 4, 5 mtaona zao la Morogoro katika upande wa soka la wanawake. Kama tulivyotoa wachezaji bora katika timu mbalimbali, vilabu mbalimbali nchini, Yanga wapi, tumeona wachezaji kutoka Morogoro. Hivi ndivyo tunavyoelekea hata katika michezo mingine. Na ukiangalia hilo, kwa kuthibitisha hilo, mashindano ya mpira wa miguu wanawake kwa shule za msingi na sekondari kwa maana ya UMITASHUMTA na UMISETA mwaka jana 2022 mkoa wa Morogoro kwa timu ya wasichana ilishika nafasi ya 4 kitaifa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Morogoro tunazidi kukua katika soka la wanawake. Na natoa wito tunaenda kushirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu zile timu zinahitaji vifaa, zinahitaji walimu, na walimu wakisha kuwepo lazima wawezeshwe. Kwa hiyo tunaendelea kuwashirikisha wadau na wapenzi wa soka ili kuwekeza nguvu hizo kusupport. Lakini pia nyie wa maafisa habari, hasa wa habari za michezo, nyie ni watu muhimu sana. Kwa hiyo tutakuja kwenu tuwaombe vipindi, mtupe vipindi, tutoe elimu kwa wana Morogoro na nchi isikie jinsi gani soka la wanawake linavyoweza kufanya vizuri na likaendelea kututakatisha zaidi. Tumeona Fountain Gate wameitangaza Tanzania, sasa hivi Tanzania inasemeka, inazungumzika kivingine tofauti na miaka kadhaa iliyopita kwamba tunafanya vizuri kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo na sisi tutatumia njia mbalimbali ikiwepo nyie media, ikiwemo wadau mbalimbali, wazazi, shule, kuhakikisha kwamba soka la wanawake na lenyewe linaendelea kufanya vizuri hapa kwetu Morogoro na nchi kwa ujumla. Nilitaka kutoa wito kwa wazazi, wasikataze watoto kucheza, na hasa watoto wa kike wamekuwa hawapewi kipaumbele. Hata kwenye nyumba bado kuna watu bado wana zile utamaduni za zamani au tuseme zile tamaduni zilizopitwa na wakati kwamba shughuli za nyumbani za kuosha vyombo za nini za mtoto wa kike, ila mtoto wa kiume anapotoka shuleni yeye akacheze ili labda aje afanye homework. No, natoa wito kwa wazazi na Watanzania wote, katika utandawazi na katika dunia hii ya kidigitali, michezo ni kwa wote. Mtoto wa kike apewe nafasi sawa na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike apewe nafasi ya kucheza. Mtoto wa kike anunuliwe vifaa vya michezo kama anavyonunuliwa mtoto wa kiume, na ashirikishwe katika timu mbalimbali ikiwemo za shule, vilabu mbalimbali ili kipaji chake kiweze kuonekana. Michezo ni ajira, michezo ni maisha. Kama ilivyo ajira nyingine, michezo nayo ni ajira, michezo ni maisha.